Kwa majungu anayoyapika, kwa usabasi na namima na usengenyaji na vitu kama hivyo. Sasa Mtume swalla salam anataka kuonyesha ubaya zaidi wa jambo hili la talaka. Anasema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatul janna. Maana hadithi nini? Tupate kuona uzito wa jambo hili na ubaya wa kitu kinachoitwa talaq. Mtume anasema mwanamke yeyote ambaye amemuomba mumewe kwamba niache, nataka talaka yangu, basi kwa kauli ile ya kumuomba mumewe kwamba niache, nataka talaka yangu, tena bila ya sababu, basi mwanamke yule ajijue kwamba ni haramu kuingia peponi. Acha kuingia, hata ile harufu ya nyumba ya pepo hatoisikia, kwa sababu tu duniani alimuomba mumewe talaka bila ya sababu. Twende tuwaambie wake zetu, tuwaambie dada zetu, tuwaambie mama zetu kule majumbani. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu ubaya wa kilma niache, niache, niandikie talaka. Ukisema kilma hicho, sababu nini? Natizama. Mara nyingine mwanamke anasema niache, lakini kweli ana sababu ya msingi. Na we mwanamme sio unashabikia tu maneno haya kwamba la, kumbe tizama anayesema niache haramu, harufu haisiki. Umemfanya nini mpaka akwambie niache? Kuna nini kati yako na kati yake? Sio tunawadhulumu wanawake. Jambo gani lililompelekea mpaka atamki? Na we mwanamke, hata kama kuna sababu, kuna misingi maalum ya kufuatilia, sio kukitamka kilima hiki. Lakini kuwe na tawazun, kuwe na mizani. Ayyuma mraa, mwanamke yoyote, saalat zawjaha talaqan, amemuomba mumewe talaka, min ghairi basi, bila ya sababu ya msingi, labda tu leo imepita siku kuu yake au imepita siku yake ya kuzaliwa, mwanamke hajafanyiwa birthday, basi anakurupuka, mi hujanifanyia birthday, mi nataka talaka yangu. Hiyo sio sababu ya kuombea talaka. Au hajanunuliwa kitu fulani, basi ndo talaka. Au hajafanyiwa ihsani fulani, ndo talaka. Akiomba talaka katika sababu ambazo sio za msingi, Mtume anasema acha kuingia peponi, kuisikia harufu, kwa sababu mara nyingine ukiingia ndani ya nyumba utasikia harufu ya nyumba kama inanuka au inanukia, na pepo ina harufu yake. Mtume swalla salam alipokwenda Miraj alisikia harufu nzuri kwa mbali, akamuuliza Jibril, hii harufu vipi? Akaambia hii ni harufu ya pepo. Hii sauti vipi? Akaambia hii ni sauti ya pepo. Na haya maneno anasema maneno ya pepo. Inasemaje? Ya Rabbi qad kathurat hariri wa sundusi wa istabraqi wa huri. Ya Rabbi, mafuta manukato yamekuwa mengi, wanawake wa peponi wamekuwa wengi, sundusi, nguo nyembamba na nzito, hariri, dhahabu, almasi, niletee ya Rabbi ulichoniahidi. Hii ni pepo hiyo, ina harufu yake, ina kauli yake, ina vitu vyake, inazungumza. Kwa hiyo harufu ya pepo ni haramu kwa mwanamke aloomba talaka bila ya sababu. Na hakuna kati yetu hapa ambaye ameoa hajawahi kutamkiwa na mchallenge mmoja, mtu yoyote katika sisi, kuanzia sisi vijana mpaka watu wazima, ambaye hajaambiwa na mkewe niache bila ya sababu. Na ndio maana sisi Waislamu wa kiume ndio tukapewa sisi talaka, kwamba talaka biyadi rajul, mwanamume ndo ana haki ya kutoa talaka, au huyo ndo mwenye ahlul kutoa talaka, sio mwanamke. Kwa sababu Mungu ametuona sisi tuna uwezo, tuna hikma, tuna nguvu, tuna busara wanaume, na tumejaliwa arrijalu qawwamuna ala nisa, ndo walinzi kwa sisi, ndo wa kumprotect mwanamke, wa kumtizama, wa kumhurumia mwanamke. Sisi tunaweza kuyaona maslahi ya mwanamke zaidi kuliko yeye mwenyewe kuyaona maslahi yake. Kwa hiyo Mungu akatuambia sisi ndo wenye talaka. Kwa hiyo tufikirie, Hali zao dhaifu wanawake. Lakini sasa ingekuwa wao wanawake ndio Mungu kajalia talaka wanatoa wao, sijui ingekuwaje. Mimi ingekuwa nimeachwa mara 10, we 20, we 30, kila mmoja ingekuwa na hesabu zilizokuwa kila siku tunaachwa tu bila sababu, kwa sababu wao hawafikirii vitu kama hivi, na wao wana udhaifu fulani, ndio maana Mungu kawanyang'anya, tumepewa sisi kwa maslahi yao wao. Kwa hiyo kule kupewa sisi talaka kwamba sisi ndio tunaweza kutoa talaka ni favor vile vile kwa wanawake. Tizameni mujtama wa watu wa Ulaya, hawa wazungu, mzungu au wanawake hawa wa kizungu, wao wana haki ya wao vile vile kumdivorce mumewe. Maisha yao yanakuwaje? Kwamba kitokea kitu chochote tu talaka mahakamani, sign paper za talaka, yamekwisha. Sio kama sisi, dini yetu ina fursa wasa. Kwa kama talaka ni kitu kibaya, basi kisiombwe mara kwa mara. Na laana Allahu kulla mitlaqin dhawaq, Mungu hampendi, anamlaani kila mwenye kuoa oa na kuachaacha. Manake kama unaoa oa kwa tahassun, kwa sababu za tahassun. Lakini zawaj talaq, zawaj talaq, tena bila ya sababu, bila ya maana yoyote. Lakini tukazungumza mwisho wa yote kwamba talaka mfano wake huja wakati ikawa ni lazima itolewe. Ndio maana baadhi ya ulama wameweka talaka kwa daraja fulani. Kuna talaka wajib, kuna talaka mubaha, kuna talaka inafika wakati na kuwa mandubi, inasisitizwa lazima kutolewe talaka kwa vipengele fulani fulani fulani. Sio yametokea kutokea unasema Mungu anasema, Mtume anasema abghadul halali ila Allahi talaq, simwachi huyu mwanamke wakati amefanya ya kufanya makubwa yaliyokuwa hayana mbele hayana nyuma, ukasema hadithi inasema usiache mkeo abadan. Kuna nyakati maalum za kutizama kwamba hapa sasa inastahiki kutolewa nini, talaka. Tukasema vile vile talaka ni kama mfano wa mgonjwa. Mgonjwa anapoumwa mguu anakwenda kwa daktari. Daktari akifika hospitali hamwambii panda kitandani, lete msumeno, kata mguu. Hapana, ile ndo talaka, kwamba limekosekana tu jambo pale nyumbani, toa talaka. Daktari atautizama mguu, atamuuliza mgonjwa, kutokea lini umeumwa? Leo wiki ya pili. Nini sababu ya kuumwa kwako? Niliteleza nikaanguka. Basi wacha tuutizame mguu. Atautizama, baadaye daktari atatoa na yeye mulahadhat, huu mguu bwana kidogo umepinda hapa, au kuna muscles kidogo zimekatika, au kuna, atatoa mulahadhat, kisha atamwambia tunakupa dawa hii na hii na hii, nenda katumie. Sawa sawa kabisa na wewe unavyoishi na mkeo pale nyumbani, kwamba likitokea la kutokea, taamali na mkeo kama vile daktari alivyotaamali na mguu wa mgonjwa. Akirudi nyumbani atakaa, baadaye mgonjwa atarudi tena kwa daktari, mguu zile dawa hazikufaa. Atamwambia daktari, kutokea nilipoondoka hapa maumivu yamezidi badala ya kupungua, na utizame mguu huu umebadilika rangi leo. Daktari atautizama, ataambia leo hebu nenda akafanya x-ray. Atakwenda x-ray, atapiga picha, taonekana ndani yake kuna habari mbaya. Atamwambia huu mguu ndani yake sasa umeingia maradhi ya kansa, na maradhi haya ili tupate kuzuia sumu isiingie katika mwili mzima, itabidi tuukate huu mguu ili maradhi yasienee katika mwili mzima. Mguu pale ndipo utakapokatwa, baada ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kupewa dawa, kupewa nasaha. Sasa talaka ndivyo inavyotakikana. Mara nyingine huwa hakuna budi, sasa ni kama mguu ambao utaoza ukiuacha bila kufanya talaka, na utaharibu mwili mzima. Kwa hiyo pale inakuwa advisable mtu kutoa talaka, na vitu hivi tumevieleza kwa kirefu, na mwenye kutaka zaidi atarudi katika darsa zetu zilizotangulia katika suratu Talaq.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayiqu alayhin wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna wa'tamiru bainakum bil ma'ruf wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wa ka'ayyin min qaryatin 'atat 'an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. Leo tutazimaliza hizi aya biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya mtu kutoa talaka kumwacha mkewe, kwamba istasaba alilaj ala rijl au saq, tiba imeshindikana juu ya mguu ule, mguu umekatwa, ndo red card, ndo talaka. Sheria inamwambia la tukhrijuhunna min buyutihin, usimtoe nyumbani kwako, mwache pale pale nyumbani. Hikma yake nini? Huenda Mwenyezi Mungu akajalia kukatokea kitu, na kitu chenyewe ni kurudiana baina ya mke na mume, kwa sababu lengo sio kuachana, lengo ni kukaa pamoja. Kwa hiyo umemwacha talaka ya kwanza, mwache pale pale nyumbani. Sheria inakuambia la tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhruj, wala wao wasitoke. Lakini hivi sivyo tunavyoachana. Kiachana siku hizi, chukua kila kitu chako kwenu. Kwani kwanza hata mwanamke anangojea kuambiwa hivyo? Ukishamwambia talaka anakusanya kila kitu chake kwao. Sasa wewe usiseme toka, wala yeye asitoke akaenda, akae pale pale nyumbani kwako. Sasa ikiwa amekaa pale nyumbani kwako, imekulazimu kila kitu. Na hapa ndo Mwenyezi Mungu anatukumbusha nafaka, sakan, ndo askinuhunna min haithu sakantum, mkiwaacha wake zenu wana haki au nyie ni juu yenu, ni lazima, ni wajibu kuwaeka mahala ambapo nyie mna uwezo napo pa kuwaeka. Askinuhunna, wapeni sakan. Maana nyingine kwamba wewe ni lazima umweke, umpe nyumba, yani umpe mahala pa kukaa, si unamwacha unamtoa. Askinuhunna min haithu sakantum, waekeni mahala ambapo mtajaliwa kuwaeka, pale mnapokaa nyie nyumbani kwenu, ambapo ni nyumba yake mwanamke akae pale mpaka kumaliza eda yake. Askinuhunna min haithu sakantum min wujudikum, kwa kadiri ya uwezo wenu. Wala tudaruhunna litudayiqu alaihinna, wala msiyafanye ya madhara kutaka kuwatia dhiki wanawake. Kwa maana gani? Kwamba mara nyingine mtu anamwacha mkewe, lengo lake anataka kumtia dhiki na madhara. Zimebaki kama siku mbili eda imalizike, anamwambia nimekurudia mke wangu, nimekuregea. Baadaye anamwacha tena, anakaa, zikifika siku mbili na kipande anamrudia, nimekurudia tena. Yaani hii walikuwa wakifanya kabla ya Uislamu, kumtia dhiki mwanamke. Sasa na Uislamu ukaja ukaambia wala msiyafanye mambo kama haya. Au pale nyumbani kamuacha mkewe, lakini anamfanyia vishindo, mpaka yule mke aseme sikai tena nyumba hii, naonyeshwa maajabu, ndo kumtia dhiki. Mara nyingine inachupa mipaka mpaka anakuja mwanamume na wanawake wengine ndani ya nyumba, mkewe mtalaka wake yuko pale pale anatizama. Ndo mambo kama haya Uislamu unasema ni ya kishenzi, watu waachane nayo. Ndo askinuhunna min haithu sakantum min wujudikum wala tudaruhunna, wala msiwadhuru, litudayiqu alaihinna, kuda kuwatia dhiki wake zenu wa talaka. Hii ni kwa mwanamke aloachwa talaka rajia, lazima awe sakan, lazima apate nafaka. Talaka ile rejea ambayo kuna haki au kuna uwezekano wa mume kumrudia tena mkewe, ndio inaitwa talaka rejea, kwamba ukimwacha mkeo talaka moja una haki ya kumrejea, na ukimwacha talaka ya pili una haki ya kumrejea. Ukimwacha talaka ya tatu huna haki tena ya kumrejea mpaka atakapokwenda kuolewa na mume mwingine, kisha amwache kwa hiari yake, kisha baadaye wewe ndio unaweza kwenda kumuoa ikimalizika ida yake. Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, akimwacha mtu mkewe talaka tatu si halali tena juu yake mpaka akaolewe na mume mwingine. Talaka tatu ni talaka bainunatun kubra, akaolewe ndoa ya kisheria. Unamtaka tena mkeo? Ndio namtaka, lakini talaka zako umemaliza, umewekewa talaka tatu, umezipiga zote, umezimaliza. Sasa unamtaka vipi? Bado mie na yeye watoto watapata shida. Basi kama unamtaka, talaka zimekwisha, itabidi aolewe na mume mwingine kwa hiari. Tena sio ndoa ya mipango ya kupanga. Wengine wanapanga kwamba bwana yule mtoto mie bado namtaka, lakini sasa sheria inasema basi, kwa hiyo bwana chukua hizi pesa wewe jifanye ndio unakwenda kuposa. Baadaye ukishamuoa usimfanye chochote, kaa naye kidogo, jibabaishe babaishe, mpige talaka. Kisha mpige talaka, narudi tena kwangu katika hifadhi yako. Hii ndoa hii ya kupanga. Na watu wajanja kama hawa, Uislamu ulijua kwamba watakuwepo. Ndo katika vitabu vya fiqh ikawekwa kuna mlango wa zawajul muhallil. Huyo anaitwa muhallil, mhalilishaji. Ye kazi yake kuhalalisha, eti anahalalisha mke wa huyu aliompata talaka tatu, aje awe halali yake. Kaitwa nani? Muhallil. Hawa wajanja kama hawa Uislamu ulitambua kwamba watakuwepo. Kukatokezea Mtume akasema maneno juu yao, laana Allahu almuhallila walmuhallila lah. Bwana Mtume amemlani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Mwenyezi Mungu anamlani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa, kwa maana kwamba yule atakayekwenda kumwambia kamuoe fulani ili apate kuja kuwa halali kwangu amelaaniwa, na yule atakayekubali kwenda kuoa kwa kumhalalishia mwenzake vile vile atakuwa amelaaniwa. Nini maana ya kulaaniwa? Maana ya kulaaniwa ni kufukuzwa katika rehema za Mungu, kwamba wewe humo. Kama kuna rehma ambazo tunahesabiwa sisi tuzikimbilie, zipo rehma ambazo sisi tunahesabiwa tuzikimbilie tukaingie ndani yake. We rehma hizi leo unazikwepa, unasema sina haja nazo. Ndo maana ya kulaaniwa, almatrudu min rahmatillah, umekimbizwa au umefukuzwa katika rehma ya Mungu kama alivyofukuzwa nani? Ibilisi. Sasa kama tupo vijana, kazi yetu kuhalalisha, tujue tuna laana. Na ikiwa mtu yupo kazi yake anataka kuhalalishiwa aliyekuwa mkewe apate kuja kuwa halali yake, ndio maana ukaambiwa talaka sio kitu cha mchezo. Juzi kama wiki mbili tatu hivi zimepita, nilipata kuwashuhudia watu wawili waliokuja kuuliza masala nyumbani kwangu. Wanawake wawili, mmoja mdogo kidogo na mmoja mkubwa, mtu mzima. Anasema huyu bibi ni mke wa mtu, Ambaye mumewe kamwacha talaka tatu, na talaka hii hapa, lakini alikuwa mlevi, alikuwa kalewa usiku. Sasa asubuhi ameamka, pombe imemtoka, mkewe ndo kishafunganya, kishaondoka, kisha kwenda kwao, talaka tatu. Sasa analia tu kuanzia asubuhi, mwanamume huyu anamtaka mkewe kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi analia tu, si tumemwacha huko, analia, anamtaka mke wangu. Na ukiona mwanamume analia, jua kuna habari kubwa, kwa sababu sio kawaida yao. Amekumbuka ihsani, labda kwanza amekuja mlevi. Ndio maana tukaambiwa Mtume saa sallam kalani watu 10 katika pombe. Mtume anasema alkhamru ummul khaba'ith, pombe ndo mama wa maasi yote. We kunywa pombe utafanya kila aina ya maasi, kama kuua utaua, kuzini utazini, kufanya ufuska wa aina yoyote utafanya, kwa sababu umekunywa pombe. Ndo Qur'ani ikalaani ikasema innama alkhamru walmaisir walansab walazlam rijsun min amali shaitani fajtanibu. Epuke, kaeni mbali, ijtinab, manake pombe iko huko, we pita huko, fajtanibu. Leo huyu kalewa kaenda kutoa talaka zote, kaandika wewe si mke wangu. Asubuhi pombe imetoka, analia. Na wanachuoni wana maneno yao mazito, wanasema mtu yoyote ambaye ametoa talaka kwa mkewe kwa sababu ya ulevi kichwani mwake, talaka ile itahesabiwa, kwa sababu yeye mwenyewe amekwenda kuifisadisha akili yake kwa mkono wake. Japokuwa iko kauli ya baadhi yao wanasema kwamba talaka haihesabiwi kwa sababu yule hana akili, lakini wengine wakaikubali kwa sababu ya kumtia adabu. Tukisema hivyo kila siku atakuwa anakwenda kulewa na kuja kutoa talaka. Kwa kuwa akaambiwa huyu mlevi hana akili, kesho atakwenda, nani alimtuma akalewe? Sasa anapewa ile adabu asije tena akaenda akalewa. Lakini talaka yenyewe haikuwa na mipango ya kitalaka. Nikawaambia nendeni kwa kadhi, mi sio kadhi. Wakaenda kwa kadhi aliowaozesha, na huko kadhi akawapa fatwa. Nimetaja kisa hiki by the way kuonyesha ile faida ya mtu kupewa talaka tatu na kutumia kwa njia za busara. Unazo tatu bwana, una uwezo wa kumwacha kisha ukamrudia, kumwacha tena ukamrudia. Ukimwacha tena ya tatu, ujue kwamba huwezi kumrudia mpaka aolewe na mume mwingine. Tena akiolewa, zawaju shar'i, akae naye mumewe mpya, alale naye, kwa maana kwamba afanye kitendo naye, kisha baadaye amwache kwa hiari yake bila kulazimishwa wala bila ya mipango. Alafu sasa utakuja wewe baadaye, utakuwa halali kwenda kumuoa baada ya eda. Ukifanya kiujanja ujanja haiswihi, laana itakuthubutikia. Ndio Mtume alimgundua mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alipoachwa na mumewe akaolewa na mume mwingine, kashtakia kwa Mtume, ya Rasulullah, mume wangu huyu mpya ana matatizo, ana mashaka, siyapati yale ambayo nilikuwa nikiyapata kwa mume wangu yule mwingine, kuna vitu anavikosa, kana kwamba manake anataka kurudi kule kwa mwanzo. Bwana Mtume akamwambia, la hatta yadhuqa usailatak wa tadhuqi usailatak, hamna njia ya kurudi kule mpaka aonje kile kilicho, yani akatumia lugha, mpaka aingiliane nawe mwingiliano wa kwamba amefanikisha mambo yake bila ya matatizo yoyote, lipatikane dukhuli sahihi kabisa. Hakuna ujanja wa kurudi kule, au hakuna ujanja wa tahlil, au hakuna ujanja wa kumleta muhalili kwamba akaoe alafu atoe talaka mkeo apate kuwa halali yako tena. Kwa hiyo ukishamwacha talaka tatu inaitwa bainunatul kubra, hufai tena kumuoa mpaka aolewe na mume mwingine.
Kwa hiyo askinuhunna min haithu sakantum min wujudikum, wake wale ambao mumewaoa na talaka zenu hazijatimia kuwa tatu, mna haki ya sakan, mna haki ya nafaka kuwapa. Zikitimia talaka tatu, baadhi ya ulama wanasema sasa hapo imezungumzia wanawake wenye kuachwa tu ambao wako chini ya talaka tatu, au wako katika bainunatun kubra, au ile talaka kabla ya dukhul vile vile. Lakini sasa imeshafika bainunatun kubra, umeshamwacha talaka tatu, la sukna laha wala nafaka. Wanazungumza kwamba hakuna sakan wala hakuna nafaka kwa mwanamke ambaye talaka tatu zimekwisha. Wa in kunna ulati hamlin faanfiqu alayhinna hatta yad'ana hamlahun. Sasa hawa wanawake ambao mmewacha talaka tatu, ikiwa ni wajawazito, lazima muwape nafaka, posho, chakula, muwatizame, kwa sababu wako katika muda ambao ni mrefu. Labda na tumesema kwamba mwanamke mwenye mimba eda yake kumalizika ni kuzaa kwa mimba yake. Wa ulati hamlin ajaluhunna an yadhana hamlahun, ulati lahmal, na wale wenye mimba. Wa ulati lahmal ni wanawake wajawazito. Wa ulati lahmal ajaluhunna an yadhana hamlahunna, muda wao wa eda ni kumaliza kuzaa mimba zao. Alitokea mwanamke anaitwa bibi mmoja katika kabila la Aslamia. Huyu bibi alifiwa na mumewe, kwa hiyo atakuwa yuko katika eda kubwa ya miezi 4 na siku 10, arbaatu ashhurin wa ashra, eda ya mfiwa. Baada ya siku 40 akajifungua, alikuwa mjamzito. Mumewe kafa, baada ya siku 40 akajifungua. Baada ya kujifungua akaanza kujipamba pamba. Akaja msimamizi wake akamwambia, mbona umejipamba umejiremba, naona unataka kuolewa. Huolewi mpaka ifike miezi 4 na siku 10. Akamwambia la, nitakwenda kwa Mtume. Akamwambia Rasulullah, mume wangu kafa leo siku ya 40 tokea kufa, nikae mpaka miezi 4? Akamwambia la, wewe umemaliza eda yako, kwa hiyo kama unataka kuolewa olewa. Kwa maana kwamba eda ya mwenye mimba akishazaa tu imekwisha, angojei tena ile miezi 3 au miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo mwanamke huyu ilipofika siku ya 40 akajifungua mtoto, baadaye akawa ameshaondoka katika eda akaolewa. Sasa Qur'ani inasema wa in kunna fa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhin, ikiwa ni wajawazito wake zenu ambao mmewaacha labda talaka tatu na wana watoto wenu wamewabeba katika matumbo yao, basi wapeni nafaka, fa anfiqu alayhin, kwa sababu kilichokuwa katika tumbo ni cha kwako, mtoto wako yule. Sasa utamwacha tu mwanamke na mimba na umemtia we mimba, humpi chochote, humnunulii supu kampa, kamnunulia fruti kampa apate nguvu ili mtoto wako apate kukua katika mazingira mazuri, kampa nafaka. Lazima utumike kwa ajili ya mtoto yule. Fa anfiqu alaihin hatta yadana hamlahu, tena huduma hiyo utahudumia wewe mpaka ajifungue mimba ile. Sio umemwacha na unamwacha na mimba yake, humshughulikii, humuulizi, humtizame. Hivi vijana ndivyo tunavyofanya. We vipi, mbona umshughulikie mtalaka wako ule? Kaambia kwanza mimi na hakika gani kama ile mimba yangu? Anauliza, na hakika gani mimi? Sio yangu ile, ya nani? Alafu akija akizaliwa utamtaka, utasema mtoto wangu. Hukuhudumika kitu chochote, umemwacha mwanamke anahangaika na tumbo lake la mimba. Kwa hiyo Qur'ani inatusisitiza kwamba ikiwa wanawake ni wajawazito tumewaacha, basi tuzilee zile mimba zao, fa anfiqu alaihin hatta yadana hamlahunna, tuhudumie mpaka wakizae kile kilichokuwa katika matumbo yao. Fa in arda'na lakum, wakishamaliza sasa kuzaa, Ina maana kuna kunyonyesha. Sasa wana haki ya kusema nitamnyonyesha huyu kwa sababu ni mwanao na ni mwanangu vile vile. Wana haki ya kusema bwana, nishakuzalia mtoto wako huyo, mchukue. Haya, akikupa utakwenda kumnyonyesha nini wewe? Kwa hiyo pale uchukue vile vile mazungumzo ya busara na mzazi mwenzako, mwambie mnyonyeshe vile vile na kuhudumia nitahudumika mie, malipo yako juu yangu vile vile, kwa sababu namnyonyesha mwanangu. Yeye kisha mzaa umemhudumia, sasa hivi muhudumie akiwa anamnyonyesha. Ndio fa in arda'na lakum, wakikunyonyesheeni watoto wenu, basi vile vile faatuhunna ujurahunna, wapeni ujira wao. Mwanamke ananyonyesha mtoto kisha unampa ujira wake, kuna huduma vile vile unahudumika. Ukiangalia Uislamu unavyofuata na vile Waislamu wenyewe tunavyoishi, baid kulla albu'd, ndio tukiachana kila kitu kimekwisha. Hakuna kutizama watoto, hakuna kutizama mimba, hakuna kuhudumia kwa sababu ananyonyesha. Atakwambia mimi na wewe kwisha kabisa, mimi na wewe kila kitu finish. Sasa unanifuata fuata nini? Maziwa, mtoto nataka maziwa, mtoto mgonjwa, mpeleke kwa babake mwingine huko. La haula wala quwwata illa billah. Fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna, wakikunyonyesheni watoto wenu wapeni ujira wao. Kisha nini? Wa'tamiru bainakum bilma'rufi wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Wa'tamiru bainakum bilma'ruf, na mkae mshauriane kwa wema kuhusu kukua kwa mtoto wenu. Mtoto mgonjwa, mtoto na matatizo haya, kwa maslahi ya yule mtoto. Wa'tamiru bainakum bilma'ruf, zungumzeni ya wema, ya busara, kwa wema. Wa in ta'asartum, mkizungumza mkikosana bei au mkikosana njia ya malipo, umemwambia mnyonyeshe mwanangu, nitakulipa kadhaa, labda nitakulipa 100,000 kila mwezi, nitakulipa 50 kila mwezi. Mwanamke akasema 50 ndio nitumie nini mie? Situmii kitu ile hapo, mimi nataka 150,000, mi siwezi, sina uwezo. Basi una haki ya kutafuta mnyonyeshaji mwingine. Kuna mama fulani kajifungua kule ananyonyesha, anaweza kumnyonyesha mwanangu. Unamchukua unampeleka kule kwenda kunyonyesha. Lakini utakubali we mama, mtoto wako umemzaa mwenyewe, ukatae tu kumnyonyesha kwa sababu malipo ulioambiwa utapewa ni kidogo? Mama anakubali kumnyonyesha hata bure, si hatupeleki chochote, na watoto wanalelewa. Baadaye unakuja kumnyang'anya watoto, watoto wangu hao, maziwa hukutoa, chakula hukutoa, hukushughulika, ukawa wewe unakwenda na yako tu. Mwisho umeona kishakuwa ameshalelewa na mwanamke, kishakuwa mkubwa sasa, au kama msichana, kishakuwa msichana, unakwenda nipe watoto wangu. Watoto wako walikuwa wapi siku hizo zote? Na mwanamke maskini anakupa, chukua watoto wako. Dhulma kubwa tunafanya, lakini hayo hayamaliziki hapa, mpaka mbele ya Mungu siku ya Kiyama yatakuwepo. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'anir ra'iya, nyote ni wachunga na mtaulizwa siku ya Kiyama mlichokichunga mlikichunga vipi. Kwa hiyo sio kumwachia, kumtelekeza mtoto wako tu ukamwachia mke akalea. Mke atamlea vipi mtoto? Atamlea? Utakwenda ulizwa siku ya Kiyama moja moja na utajibu. Sio hasira zako za kutoa talaka pia umsukumizie mpaka mtoto kawa umtizami, au tumbo la mimba ulitizami, umkate kabisa, awe huna msaada wowote kwa sababu tu mliachana we na yeye. Kuachana ni mambo mbali, na mimba na watoto na kunyonyeshwa ni vitu vingine. Kama kweli ni Muislamu, tekeleza hayo. La hutaki kuishi Kiislamu, we mshenzi mshenzi tu, ishi utakavyotaka we. Lakini Qur'ani inasema ikiwa mumepishana bei hamkupatana, fasaturdi lahu ukhra, mwingine kampelekee amnyonyeshe mwanao. Lakini kuna haki ya wewe kuhudumika katika mambo haya yote. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq Falyunfiq mimma atahu Allah, yule mwenye uwezo, ana uwezo wa kutoa kingi, atoe kingi. Alikuwa hana uwezo, ana uwezo wa kutoa kidogo, atoe kwa nafasi yake. Ndio Qur'ani inavyohimiza, mwenye mali atoe mali yake. Mtu ana uwezo wa kumpa mkewe na kumnyonyesha mtoto wake na kumvisha na kumfa, atoe kadri ya ile nafasi yake. Ndio kuishukuru neema ya Mungu. Liyunfiq dhu sa'atin, anapewa amri atoe mwenye uwezo, min saatihi, katika uwezo wake. Waman qudira alayhi rizqu, na yule ambaye riziki yake ina dhiki, yani ni mwepesi au riziki finywa nayo au ni fukara kwa lugha nyepesi, falyunfiq mimma atahu Allah, naye anaombwa atoe, anaamrishwa atoe kwa kadri ya uwezo wake. Mie uwezo wangu ni kukupa hiki, naweza kutoa 20,000 tu, na ndo uwezo wake kweli, basi Qur'ani inamruhusu atoe, hakuna taklifu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, hamkalifishi Mwenyezi Mungu mtu kile alichokuwa Mwenyezi Mungu amemjalia, anamwambia atoe hicho hicho. Na hii ndio system ya Uislamu mahala popote. Qur'ani inasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat. Nafsi haikalifishwi, fanya kwa kadri ya uwezo wako, usijipe taklifu. Taklifu tena itakuwa haifai, kwamba wewe ndio umeambiwa kuna kutoa sadaka, basi ukajikalifisha, unajikalifisha. Sasa usijikalifishe, toa kwa kadri ya uwezo wako. Mie uwezo wangu wa kutoa bwana ni hii 500, ndio uwezo wako. Mie uwezo wangu wa kutoa ni hii 1000, ndio uwezo wako. Lakini ubaya ni pale ukasema mie uwezo wangu kutoa ni hii 10,000, kumbe una uwezo wa kutoa 100,000. Unamdanganya nani? Unamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo liyunfiq dhu sa'atin min sa'a, mwenye uwezo atoe katika uwezo wake, mwenye nafasi atumie nafasi yake katika kulisha mtoto wake na kumnyonyesha, na yule ambaye hana uwezo atoe alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito kutakuwa na wepesi. Na hii ni ahadi, ndugu zangu Waislamu, ni ahadi hii ya Mwenyezi Mungu. Hakuna uzito ila unakuja wepesi baadaye. Mtume anasema lau jaa al-usru wa dakhala al-juhur, ingekuwa wepesi umekuja ukaingia katika jiwe, katika shimo, basi la ata al-yusru wa akhrajahu min, ungekuja wepesi ukautoa ule uzito. Ukija wepesi hatman ilikuwa uje baada ya kupatikana uzito pale. Wewe piga taswiri maisha yako yote, lazima kulikuwa kuna uzito, wepesi ukaja. Unafuata uzito, wepesi unakuja, wala usikate tamaa. Na kila unapoona kwamba mlango umekuwa mgumu kufunguka, jua nasri na ushindi na wepesi uko karibu, kwa njia moja au nyingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Anamwambia Mtume fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Inna ma'al usri yusra, kakariri Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba ni kweli maneno haya, baada ya uzito kuna kuja wepesi. Kisha Mtume akazungumza kwa bashasha na furaha, akasema lan yaghliba usrun yusraini, haitoshinda usiri mmoja wepesi aina mbili. Nini maana ya haya maneno ya Mtume? Tizama ukisoma hii, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kuna maneno manne hapa, usri mara mbili na yusra mara mbili. Lakini Mtume kasema kauli, kasema lan yaghliba usraini, lan yaghliba usraini, lan yaghliba yusraini usrun, Haitoshinda wepesi mara mbili uzito mmoja, wakati uzito umetajwa mara mbili na wepesi umetajwa mara mbili. Lakini anasema Mtume anasema hapa uzito umetajwa mara moja na wepesi umetajwa mara mbili. Kwa hiyo kitu kilichotajwa mara moja hakitoshinda kitu kilichotajwa mara mbili. Kivipi? Katika lugha ya Kiarabu usru ukitizama imetajwa kwa alif na lam, yusru imetajwa bila ya alif na lam. Na wanachuoni wa lugha wanakuambia ikija alif na lam katika kilma ni nakira, na ikija bila ya ni taarif, ikija bila ya alif na lam ni nakira. Kwa hiyo ile iliyotajwa mwanzo ndo ile ile iliyotajwa mara ya pili. Fa inna ma'al usri, usri hii ndo ile ile iliyotajwa inna ma'al usri. Kwa hiyo ni kitu kimoja, lakini yusra iliyotajwa pale ni mbali na yusra iliyotajwa huku ni mbali. Kwa hiyo ni taaddud. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo kitu hichi kilichotajwa mwanzo hapa, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Al-usru al-awwal huwa nafsuhu usru thani. Uzito huu wa mwanzo uliotajwa hapa ndo ule ule uzito wa pili, lakini yusri hii ya mwanzo sio ile ile ya pili. Kwa hiyo yusri imetaaddud, imekuwa moja mbili, lakini al-usri imebakia pale pale moja kwa sababu ya alif na lam yake ya taarifu. Kwa hiyo Mtume akasema lan yaghliba usraini au usrani yusra, lan yaghliba yusra, hautoshinda wepesi mara mbili. Usrun, lan yaghliba usrun yusraini, hautoshinda huu uzito kuushinda wepesi uliotajwa mara mbili. Anakariri Mtume, lan yaghliba usrun yusraini, lan yaghliba usrun yusraini, kuwataka kuwatuliza watu kwamba faraja iko karibu, hatoshindwa mara mbili yusra ambaye ametajwa mara mbili kuliko usra. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu Muislamu, ukiona dhiki, matatizo, kimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema fafirru ila Allah, kimbilieni kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunamkimbia Mungu. Kuna kumkimbilia na kumkimbia. Kumkimbilia kwamba tukiwa na matatizo yetu tunasema ya Allah, tukiwa na shida zetu tunasema ya Allah. Masahaba walikuwa wanasema inni as'alu Allah hajatan hatta almilh, mi humuomba Mungu shida zangu zote mpaka chumvi. Najua nikienda kwa jirani nitapata, lakini kabla sijaenda kwa jirani nasema ya Rabbi, naomba chumvi, ndio naenda kwa jirani. Nimetegemea kwa Mungu, kwa sababu yule majirani wengine wana roho mbaya, mpaka chumvi pia hawezi kukupa, atakwambia hamna, mumeo hakununuli. Lakini ikiwa umemtegemea Mungu mwanzo, anamfanya wepesi mpaka roho yake inakuwa inabadilika. Kwa hiyo tutegemee kwa Mungu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Wakaayin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa'adhabnaha adhaban nukra. Sasa history, Mwenyezi Mungu anataka kuturudisha katika history. Sote tuliokuwa hapa tumesikia habari za qaumi Ad, qaumi Hud, Thamud, Firauni na watu wake, watu wa Nuh, vipi walivyomkosea Mwenyezi Mungu wakadarikishwa na kuangamizwa. Sasa Mwenyezi Mungu anakukumbusha wakaayin min qaryatin atat an amri rabbiha, ikiwa wewe utaendelea kuasi amri za Mola wako, tizama waliokuwa kabla yako wewe ambao nao walikuwa na sira ya kuasi amri za Mola wao, wako wapi? Mungu aliwafanya nini? Wakaayin min qaryatin, ni vitongoji vingapi, ni nchi ngapi, ni miji mingapi, atat, waliasi an amri rabbia wa rusuli, amri za Mola wake na mtume na mitume yao. Fahasabnaha hisaban shadida, hisabu ya Mungu juu yao ikawa kali. Wa adhabnaha adhaban nukra, na adhabu ya Mungu ikawa ya kuumiza juu yao. Fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Fadhaqat, vitongoji na miji ile baada ya kumaasi Mungu wakaonja adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa mambo yao walioyafanya. Fadhaqat wabala amriha Mwisho wa mambo yao na utamu wake au uchungu wake wakaonja, maana yake wakaadhibiwa. Wakana aqibatu amriha khusra, na mwisho wake hasara. Mwenyezi Mungu aliwaadhibu adhabu mbalimbali. Tunasoma historia hizi zote. Kwa hiyo hizi tumewekewa tupate sisi kuzingatia. Lakini leo dhambi zote walizokuwa wanazifanya watu walioadhibiwa wamezikusanya ummati Muhammad, wanazifanya wao. So Mwenyezi Mungu anataka kukumbusha tu, faka ayyi min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusuli, sisi tumewaadhibu, faadhabnaha faasabnaha hisaban shadida wa adhabnaha adhaban nukra fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra a'adda Allahu lahum adhaban, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali, adhabu kali kwa wenye kuasi wakachupa mipaka katika amri za Mola wao na mtume wao. Adhaban shadidan, adhabu kali. Mungu akisema kali anamaanisha kali. Sasa wanaambiwa wacha Mungu na Waislamu kitu gani? Fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum. Wanasema yenyi wenye akili, na wenye akili wote ni sisi Waislamu. Fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Mwenyezi Mungu enyi wenye akili Waislamu. Kwa sababu mtu akijua kwamba yupo Mungu akamwabudu tayari ana akili huyu, kuliko mtu akachukua sanamu alilolichonga mwenyewe kwa mkono wake kisha akaliweka mbele yake akawa analisujudia. Ana akili huyu? Yeye ndo alikuwa asujudiwe na lile sanamu kwa sababu yeye ndo alolitengeza, lakini yeye analisujudia sanamu alolitengeza kwa mkono wake, au anausujudia mti, au anaabudu ng'ombe, au anaabudu nyota, au mzimu ndo Mungu wake. Akili iko wapi? Wewe unakwenda kukiabudu kitu ulichokitengeza mwenyewe kwa mkono wako, au anaabudiwa mtu? Ndio maana akasema fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu, mcheni Mwenyezi Mungu. Yasikilizeni haya yote kuanzia hiyo suratu Talaq tulizungumza, fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni ukumbusho. Dhikri hapa ni mtume. Qad anzala Allahu ilaykum dhikran, amekuteremshieni Mwenyezi Mungu mkumbushaji, ukumbusho, rasulan min rabbikum, ndio huyo mtume. Rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinat. Dhikri anaweza kuwa mtume kwa mujibu wa siyaqi alaya, na dhikri vile vile ni kitabu cha Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikr. Lakini kwa mujibu wa siyaqi hapa, fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni dhikri, ukumbusho, ambaye ni mtume, yatlu, anakusomeni, alaikum, juu yenu, ayati rabbikum, aya za Mola wenu, yatlu alaikum ayati llahi mubayinat, aya za Mwenyezi Mungu zilizokuwa wazi, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, apate kukutoeni kutoka katika kiza kukupelekeni katika mwangaza. Lakini sisi tunang'ang'ania, tunasema tutabakia huku huku kwenye kiza, wala hatuji kwenye mwangaza. Rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinat liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur waman yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada qad ahsana Allahu lahu rizqa. Mwenyezi Mungu anasema, na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuyafanya matendo mema, baada ya kuwasifu ulil albabi alladhina amanu, kisha akamwambia qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinat liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, apate kuwatoa walioamini na kufanya matendo. Pakitaja walioamini, habaki walioamini tu na wakafanya matendo mema.
Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, awatoe kule kwenye kiza wapeleke kwenye mwangaza. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, atakayefanya hivyo imani ya kumwamini Mungu akawa nayo na kutenda matendo mema, yudkhiluhu jannat, Mwenyezi Mungu anamuingiza katika mabustani tajri, kupita, min tahtiha al-anhar, chini yake mito, khalidina fiha abada, ataishi huko milele. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, na riziki yake Mwenyezi Mungu ameiweka kwa njia nzuri kabisa, ameitengeza kwa ajili yake, amempangia kila kitu kinachohitajika cha riziki kule peponi. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu saba. Hizi mbingu ziko saba. Wa min al-ardi mithlahun, na akaumba ardhi mfano wa hizo mbingu saba, kwa maana kwamba na ardhi nazo ziko ngapi? Saba. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na Mwenyezi Mungu ameumba ardhi saba. Kunapita amri zake baina ya mbingu na ardhi, ili mpate kujua kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, na mujue kwamba Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu, anakijua ndani, nje, nje, ndani. Mpate kujua uwezo mkubwa alionao Mwenyezi Mungu, alivyomiliki na kudhibiti kila kitu. Mkijua hivyo, mara moja yenye mtasalim amri na mtakuwa waja wa Mwenyezi Mungu bora. Na Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao watu ambao wanapewa mawaidha kama haya na wakayasikia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.